KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
E bana, mambo vipi mdau wa Kasaco Media, karibu kwa show namba 1 mashabiki kutokea hapa hapa nyumbani. Leo bana nipo kwenye uwanja wa Mana Vurba Mana Kali, washindi wa kombe moja hapa nyumbani wakitoa bingwa kutoka kwa GHM Bilombe mbali sana siku za nyuma hapo. Leo na mengi ya kujuzana kuhusu watu wa Mana Kali kuelekea mechi yao ya kesho, lakini pia nitaongea na mtu ambaye amepiga hat-trick ya kwanza magoli 4 yeye mwenyewe kikatili mno kwenye uwanja wa Save Stadium. Hana mengi ya kutueleza, lakini yeye ndo nahodha pia wa timu hii ya Mana Kali. E bana, wewe usitoke hapo, kaa tukae pamoja. E bana, huyu unayemwona hapa ni mchezaji bora wa wiki nzima, amejitwalia tunzo hiyo akiwa na kikosi cha wavaliaji wa njano na nyeupe. E bana, hii ni Mana Kali Mana Vurba, lakini pia ni nahodha wa timu ya Mana Kali ni Ramsey mwite hivi bwana Maatri kifunga funga, ana mengi ya kutujuza siku ya leo. E bana, mambo vipi?
Shwari mwanangu.
Unyama mtu wangu.
Unyama sana.
Da, umetisha kaka.
Haina neno.
Umepiga hat-trick ambayo kidogo muda mrefu watu walimisi goli 4 hapa nyumbani, na hisi ligi imepita hapo haijapigwa hat-trick kama na hiyo, lakini umefanya kitu cha utofauti na kuleta maajabu mengi sana ya soka. Sikiaje kufanya kitu kama na kile?
Furaha kubwa sana kwangu, maana hata na mimi ndo mara yangu ya kwanza kufanya kitu kama hicho.
Oh, umeandika historia, ndo mara ya kwanza kufanya hat-trick Nyarugusu. Tungekuwa tuko nje ya Nyarugusu maybe ungechomoka na mpira wako na ungekuwa nao unadundisha, lakini ndio hivyo, mazingira kidogo hayaruhusu. Lakini nje ya hat-trick mlipiga mabao 9. Kikatili sana ndugu yangu, mmewakatisha wenzenu. Why sasa ifanyike hivyo? Mechi ile ilikuwa aina gani kwenu mpaka afike magoli 9?
Ya ni kwamba mechi ile kiukweli tuseme kwamba kamati yetu ya ufundi ilichukulia ni mechi ngumu sana kwetu. Hivyo basi tukajitahidi na wakatujaza sumu na hatukuchukulia lile jina la kusema kwamba tunaenda kucheza na Sun City. Hamna. Tuliona kama ni timu kama timu nyingine, tuseme kama tukakutana D1 au Bilombe. Kwa hivyo tulichukulia ni timu tu ya kawaida na ina level kubwa kwenye kambi letu. Hivyo tukajazwa sumu na tukaenda kufanya kama walivyotuelekeza.
La, nimeona timu hii kwa mechi ile ya siku ile ya Sun City kuna kikosi ambacho ninategemea kuanza, wakina Mahmudu walianza nje ambao ndio kikosi cha kwanza kutoka kwenye timu ya Mana Kali. Vipi, mmeboresha kikosi na kuongeza miamba mingine au ni vile kiwango kimeanza kushuka kwa wachezaji wengine wa wale wa kwanza?
Hamna, sio kiwango kushuka, kwamba ile ni style ya kocha, kwa sababu kocha wetu ndo anajua cha kufanya ili tupate ushindi. Kwa hiyo sio kwamba mtu akibaki nje labda ndo inamaanisha kwamba kiwango chake kimepungua. Hamna. Hiyo sio kabisa.
Mmefanikiwa kuvuka hatua ya 16 bora. Sorry, mmefanikiwa kuvuka kwenye makundi na kuingia hatua ya 16 bora. Kibabe mno, mkiwa timu ya kwanza kufunga mabao mengi sana hapa kambini Nyarugusu kuanzia ligi ya Kasa Cup round 1 hadi round 4. Lakini pia ligi ya watoto wadogo championship nyinyi ndio mmekuwa wa kwanza na kuandika rekodi hiyo. Unahisi hapo mbele kuna mtu anaweza akawateteresha?
Hamna. Kututeteresha hilo sio kabisa kiupande wetu.
Kuna mengi sana yamezuka mtandaoni, ni kwamba Mana Vurba bana akiwa kwenye makundi ni timu tishio sana, ni hatari sana, lakini akivuka kwenye makundi tu ni timu ya kawaida sana. Hivyo hata wachambuzi wengi wa soka na wapenzi wengi wa michezo hapa Nyarugusu hawapatii percent sana za nyinyi kuwa mabingwa hapa nyumbani. Hili unaliongeaje captain?
Ya hiyo ni kweli na tunalisikia hata sisi kama makapteni pia na uongozi pia. Na ndio sababu ya kusema kwamba unajua kwenye wakati huu inatakiwa tufanye mabadiliko. Na mabadiliko yenyewe ni kuona kwamba tukikutana na timu kama Giraffe ni timu kubwa na inatakiwa tusiangalie ya nyuma na tuangalie ile ilikuwa group stage. Hii sio group stage tena, hii ni knockout tayari. Kwa hiyo ni lazima tupambane na tupambanie timu na hilo waliondoe kabisa. Nyinyi kama wachambuzi wa michezo. Kwa hiyo tunaondoeni wasiwasi. Ni kwamba haturudii makosa tena.
Yeah. Siku ya kesho unakwenda kuchuana na Giraffe kwenye uwanja wa Save Stadium, uwanja ambao ulipiga 9-0. Giraffe pia na rekodi yake imetoka wa pili kwenye kundi lake akiwa na nguvu pia. Auoni kama hizi kama mechi ambayo inakuteteresha na kukufanya ukabaki siku ya kesho?
Amna. Amna kiukweli kwamba kuniteteresha mimi, kwanza mimi ni mzoefu. Kwa upande wangu mimi ni mzoefu na so ligi yangu ya kwanza. Vile vile hata wachezaji wenzangu wana hamu na hiyo Giraffe. Kwa sababu kama ni vikao vya taaluma au vikao vingine, tunajua kama uongozi unafika kule, tunawasikia mdomo wao, tunawasikia. Na tena nakumbusha kwamba Hii sio group stage, na tayari washatupa jina kwamba bwana hiyo ni 16 bora.
Yeah.
Kwa hiyo si tunawasikia. Kwa hiyo wasubirie kile ambacho tutaenda kukifanya kesho.
Wewe kama mvaa kitambaa wa Vuruba, mvalia nyeupe kijani, unawaambia nini mashabiki? Aidha unaiona wapi timu yako katika ligi ya watoto wadogo championship?
Da, mategemeo yangu ni kufika finali.
Ndio yako hayo.
Ya, mimi kama captain mategemeo yangu na kikosi changu ni kufika finali.
Ndio.
Hivyo basi ningewaombeni kesho wajitokeze kwa wingi ili wapate furaha ya moyo tuseme.
Vipi, unapiga tena ile 9 au ni zaidi ya 9?
Ya, wakiingia kwenye mfumo hata 12.
Ni kama Madrid mfumo wa Barcelona nini anakula kichapo. Nahodha, tuhitimishe hili kwa uchache, unahisi kwenye timu yako kuna mapungufu yapi?
Mapungufu kwa kipindi hiki ni kigumu. Yaani ni vigumu kwangu kusema kwamba fulani ana mapungufu au tuseme kwamba upande wa defender wa madefender ni kuna upungufu au tuseme kwamba upande wa midfield kuna upungufu. Hamna. Hayo ni mambo ya kocha. Lakini kwangu mimi nawaamini wachezaji wangu wote.
Ndio.
Hata mimi nikianza nje fresh yani.
Fresh. Kapteni Ramsey, nini tusichokijua kutoka kwenu nyinyi Mana Kali?
Sichokijua ni kwamba sisi timu yetu tunakataga mazoea.
Yes.
Nafikiria hichi kitu nataka tu niwakumbisheni.
Yeah.
Kipindi cha nyuma mara nyingi tulikuwa tunafungwa sana na timu D1.
Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi nafikiria sisi tunaweza tukawa wahasimu wa kwanza tukikutana na D1.
Yes.
Kwa hiyo hilo walikumbuke.
Yeah, mechi mbili magoli 7 chef.
Ni kweli. Alhamdulillah.
Asante sana kwa muda wako Captain.
Asante na mimi kwa muda wenu wa kuja kutusupport.
Yeah.
Unajua ni hiki kipindi hiki kidogo mabadiliko tunayaona. Tunajihisi kama kambini kama Ulaya yani.
Kambini kama Ulaya kumekucha ise. Nahodha, kuna mengi yanazungumzika sana mitandaoni kwamba kila timu ingejitahidi iwe na app mtandaoni, iwe na page. Ukichukua mchezaji mpya unamtambulisha pale kwenye app yako, aidha kwenye page yako. Pia ukiwa na uzi mpya pia unautambulisha hapo na mengineo kadha wa kadha yanayohusiana na timu. Lakini sijui kama kuna timu ambazo zishachukua hatua na kauli kama nayo ishafanyia kazi. Je, Mana Kali pia wameshafanya swala hilo kama kazi, aidha bado kuna sitofahamu?
Ya, niwe mkweli ni kwamba swala hilo tayari lishakuwa kwenye uongozi wa juu na wanalifanyia kazi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikajua mpaka sasa hivi wanaishia wapi au maendeleo yenyewe ya kuhusiana na swala hilo kama liko vipi. Kwa hiyo tutegemee tu kama watu wanavyoviomba hivyo, kwa sababu ni maendeleo ya soka kambini. Kwa hiyo tutalifanyia kazi mpaka pale litafika tamati yake.
Umesema Nyarugusu kama Ulaya. Tuboreshe basi na hapo she.
Yes, ndio hivyo mbona nimesema kwamba lazima tulifanye au lazima tulifanyie kazi.
Yes, yeah. Yeah, unaona nimeona kama kwa timu ya R1 ilitambulisha jezi mpya ya mashabiki na walitangaza kwenye peji zao pia.
Yani niliona hata mimi.
Hata kukiwa mchezaji mpya inabidi atangazwe ili tuwafanane basi, japokuwa sio sana lakini kwa asilimia tuwafanane. Basi neno la mwisho kwa wana Kasaco Media ambao wanakutazama kwa mida hii na mashabiki wote wa Mana Kali, mashabiki wa zoni ya 4, hebu wape neno la faraja kwa mechi ya kesho.
Yani kwamba waje kwa wingi. Nafikiria pendekezo langu mimi kwao ni kwamba nguvu zao au wakijitokeza kwa wingi ndo na sisi tunajituma. Hivyo basi watusapoti na pia wajaribu kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Kasaco TV kwa sababu ndio maendeleo na ndo mageuzi ya mpira hapa kambini Nyarugusu. Hivyo basi ningewaombeni wasisahau kufollow, kulike, vitu kama hivyo yani.
Asante na bahati njema Captain.
Asante sana.
Ndiyo. E bana, mdau wa Kasaco Media, rais umemsikia vyema nahodha wa timu ya Mana Vuruba, wavaliaji wa jezi ya kijani na nyeupe, hao ni watu wakali sana, watu wa kiwembe. Mechi yao ya mwisho majana kati hapo wamepiga 9-0. E bana, ni hatari sana kwa Mana Vuruba. Lakini kesho wana mechi kubwa sana, waona Jirafe kwenye uwanja wa Sevu Stadium, wanaomba mashabiki wajitokeze wengi sana, lakini pia pale mkiwashabikia Mana Vuruba endapo itawapendeza. Mimi ni Filisoni Munasi El Professor Mosu, ukini mwamba burudani haujakosea, lakini asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.